Na huku mitihani ikiendelea, wakazi wa Kibra nao wako katika dakika za lala salama, kwani hapo kesho watakuwa na fursa adimu ya kumchagua kiongozi wao ambaye atachukua mahala pa marehemu Ken Okoth katika kuliongoza eneo bunge la Kibra. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Stephen Leto ambaye yuko katika eneo hilo atupashe mengi. Leto, hebu tueleze pengine hisia na matarajio ya wakazi wa Kibra ni yapi kuhusiana na uchaguzi huo mdogo wa hapo kesho?
Naam, asante sana Mwanahamisi. Baada ya kivumbi cha kisiasa ambacho kimeweza kushuhudiwa katika eneo bunge la Kibra kwa zaidi ya mwezi mmoja, basi hapo kesho watakuwa na nafasi adimu sana kama ulivyosema kuweza kumchagua mbunge atakayemrithi mwenda zake Ken Okoth. Na nilipo sasa ni makao makuu ya IEBC hapa katika eneo bunge la Kibra ambapo hesabu ya kura itakuwa ikifanyika. Na kinachofanyika hivi sasa ni maandalizi ya kuhakikisha kwamba stakabadhi zote za kupigia kura hapo kesho zimeweza kufika katika vituo vya kupigia kura kote ama katika wadi zote za eneo bunge la Kibra ikiwemo Sarang'ombe, Makina, Lindi, Laini Saba na Woodley ambapo nipo hapo sasa. Na nyuma yangu unavyotizama ni shughuli ambazo inaweza kuendelea. Hizo ni stakabadhi za kupigia kura ama ukipenda ballot papers ambazo zimeweza kufikishwa kutoka makao ama kutoka kampuni ya De La Rue ya kuchapisha pesa. Ikumbuke kwamba tume ya uchaguzi nchini IEBC ilitangaza kwamba uchapishaji wa stakabadhi za kupigia kura utafanyika hapa Nairobi na baada ya kukamilika basi imeweza kufikishwa hapa, kwa sababu kulingana na maafisa wa uchaguzi ambao wanasimamia uchaguzi huu, kuanzia mwendo wa saa 8 basi tayari stakabadhi zote zitaweza kupelekwa katika wadi zote na vituo vyote vya kupigia kura. Tayari nje ya eneo hili tulipo sasa, tayari magari yameweza kuegezwa kuhakikisha kwamba na imeweza kuonyesha kwamba yatapeleka stakabadhi hadi vituo gani. Kwa hivyo tunasubiri wakati wowote kuanzia sasa stakabadhi zote za kupigia kura zitatoka hapa na kuenda katika vituo vyote vya kupigia kura, na itakapofika majira ya usiku basi tutaweza kutua ama kuweza kutembelea vituo hivyo kuona usalama wa stakabadhi hizo. Manake kulingana na maafisa wa IEBC stakabadhi zote vitaweza kusalia katika vituo hivyo usiku wote hadi asubuhi, ambapo kupiga kura itaweza kung'wananga mwendo wa saa 12 asubuhi. Hatujaweza kutangamana na wale wagombea wa kiti hiki katika eneo bunge la Kibra, manake tuarifiwa kwamba hapo kesho asubuhi ndio tutaweza kujua watapiga kura wapi, na baada ya hayo tutaweza kujua. Ikumbuke swala la mwisho kwamba kura hii ya Kibra haitaweza kuwa ya kielektroniki, basi itakuwa ile ya hesabu ya kawaida, na hivyo hayo ndio maswali tutataka kupata kutoka kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, lakini tutakapopata mengi zaidi kutoka hapa tutaweza kukujuza. Lakini hali ya usalama ni shwari zaidi ya kila siku, manake uchaguzi wa kesho ni ule wa kukata na shoka kulingana na kampeni ambazo tumeweza kushuhudia kwa wiki zilizopita. Kwa sasa kwako Mwanahamisi.
Leto, kabla uondoke, pengine utueleze tu kinyang'anyiro kikubwa zaidi ama ushindani mkubwa zaidi unatarajiwa baina ya nani na nani, ikizingatiwa kwamba wote waliojitosa hapo kila mtu anajiamini upande wake, lakini mlipozungumza na wenyeji na wapiga kura katika eneo hilo wanasema nani zaidi?
Ni vigumu kuelezea ni nani ndio bingwa kushinda mwingine, lakini wagombea ni 24, lakini vyama vinne vimeweza kujitoa ama kujipiga kifua mbele wakisema kwamba wao ndio watakaotoa mbunge wa eneo hili la Kibra hapo kesho. Chama cha ODM ambacho kinataka kuendelea kuwa na kiti hichi cha Kibra ni ina mgombea wake Imran ama Bernard Okoth, na chama cha Jubilee kimemleta mchezaji McDonald Mariga kuweza kuichenga ama kuvichenga vyama vyote kuhakikisha kwamba chama cha Jubilee kimepata kiti hiki ama kimeweza kukinyakua kiti hiki kutoka chama cha ODM. Musalia Mudavadi na chama chake cha ANC kinaye Eliud Owalo ambaye amewahi kuwa mwandani wa karibu sana wa Raila Odinga na ameweza kuwa kujaribu kuweza kusimama katika kiti hichi. Kwa hivyo Eliud Owalo ndiye atakayekuwa Kipeperusha bendera ya ANC. Na chama cha nne ambayo kimeweza kujipiga kifua mbele ni chama cha Simba ambacho ni chama cha Ford Kenya inayoongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Kiliweza kumnyakua mgombea wa chama cha ANC kutoka kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Ikolomani, Injinia Hamisi Butichi ndiye atakayekuwa anapeperusha bendera ya Simba katika kinyang'anyiro cha hapo kesho. Kwa hivyo wanne wao basi ndio watakuwa wakigaragazana hapo kesho, kando na kuwa na wagombea wengine 24. Kwa hivyo kwa sasa ni kusubiri tu kuona kati ya wanne wao ambao wameweza kujiweka kifua mbele ni yupi ambaye ataweza kukinyakua kiti hicho cha Kibra. Kwa sasa Mwanahamisi, ni hayo tu.
Asante sana Leto, kutoka kwetu hapa tunawatakia kila la heri wagombeaji wote hawa ambao umetueleza ni kwamba ni zaidi ya 24.